Ambacho kimenileta ni hiki. Hata watu waongee, hata watu waseme, kila ambacho nimekuja kukifanya lazima kifanye kitimie. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Lazima katoa mwili wake kwa dhabihu na fidia ya wengi. Na hapa na neno la Mungu linatusihi na sisi miili yetu iwe dhabihu iliyo hai tena ya kumpendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa unapendeza mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu, hata watu wakukatae, hata watu wazuie kwamba huwa hawezi kupita, lazima Mungu atakupitisha hapo hapo na watu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili wako ulisha ukabidhi kwa Mungu.
Amen.
Hiki ni kitu ambacho kinatushinda watu kipindi hiki, sisi wa Kristo, kutoa miili yetu kwa dhabihu. Ndio maana Petro aliwasihi hao Wakristo kwamba muishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muishi maisha matakatifu. Tusomee hapo Rumi 6:13.
Jaribu.
Rumi 6:13 nasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
13.
Amen.
Amen. Yaani tusiendelee kutoa miili yetu kuwa silaha ya nini? Ya dhambi.
Za dhambi.
Kuna watu wengine miili yao lazima asipofanya dhambi anaona hana amani. Asipogombana na Andre, tusipogombana hivi anaona sijakuwa na nini? Na amani. Lakini miili yetu tusiitoe kwa sababu ya nini? Ya silaha. Lakini tuitoe iwe silaha ya nini? Ya kumpendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapa Paulo anaendelea kuwasihi hao watakatifu ambao walikuwa pale Rumi, yaani waendelee kufanyaje? Kutoa miili yao kwa dhabihu, isiwe ni silaha ya kufanyaje? Ya kupigana. Kuna wengine Ukristo wetu ni wa kuvutana vutana, yani wa kutupiana maneno, yani wa kurushanya katika kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na kama tumeitwa ili tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, jamani wapendwa wa Kristo wa Mungu, tusichukue miili yetu iwe silaha ya kufanyaje? Ya kupigana kwa huduma hii au kwa kazi ya Mungu ambayo tunayo. Tumalizie na neno la pili ambalo linasema kutakasa nafsi zetu. Somea hapo Walawi 19 mstari wa 2.
19 mstari wa pili nasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Ndiyo. Ni mtakatifu.
Amen.
Amen. Mungu ananena na Musa kwamba awaambie watu waendelee kufanyaje? Kujitakasa. Mungu atusaidie sana. Tutafute hili neno kutakasa nafsi zetu. Nenda hapo Walawi 11:44 kwa 45. Tusikie.
Walawi 11:44 tunamaliza na 45.
Ndiyo.
Biblia inasema 44 inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu. Achia hapo, ni mtakatifu.
Wala si wala.
Achia hapo tu, nilikuwa nataka hapo.
Amen.
Yatakaseni nafsi zenu, iweni watakatifu, kwa sababu na mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho Mungu anahitaji kwa watu wake ni kutakasa nafsi zetu. Mungu anatuomba tuwe watakatifu kwa sababu na yeye ni nini? Ni mtakatifu. Kwa kazi ya Mungu tuifanye tukiwa ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kwa kazi ya Mungu lazima ikutane na visiki, ikutane na majaribu, ikutane na vitu ambavyo vinaweza kuharibu ile kazi. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Leo nilifikiria tulikuwa na maombi, si kweli? Si tulikuwa na maombi hapa? Lakini tumetoka kwa asubuhi kwenye masinagogi, mvua ikaanza kunyesha, ikakata. Ilivyokata nikaenda kujitayarisha, ikanyesha tena. Na watu walikuwa hapo wakashindwa kuanzisha nani? Ibada. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kunipigia, tufanyeje? Nikawauliza, watu si wapo? Wapo. Eti wanataka warudi. Kawaambia kama ni hao, simamia hao hao. Lakini ilishindikana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Ni kazi ambayo itapeleka watu kwa viwango vingine. Lazima shetani atafute kitu ambacho kinaweza kuzuia ile kazi isifanikiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Na kitu kikubwa ambao hitaji ambayo tulikuwa nayo ni kuombea nini? Taifa. Na shetani akaona, acha nivuruge watu wasiendelee na mambo kama haya. Mungu atusaidie sana. Na Mungu anatusihi, iweni nini? Watakatifu. Takaseni nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Wapendwa katika Yesu Kristo, tutakase miili yetu na nafsi zenu na nafsi zetu tuzitakase. Kitu ambacho Mungu anahitaji ni utakatifu tu. Aone kwamba Filemon yuko hivi, yuko kwenye nyayo zangu, anatumika kama ipasavyo ninavyotaka, basi iwe ni hivyo. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kipimo kikubwa si wewe ambayo au watu watakuja kukupima. Ambaye anakupima ni nani? Ni Mungu. Anajua kwamba ni kweli fulani ni mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Na tena usiende unajifanya hey, mimi ni mtakatifu. Hapana, hapo utakuwa umejidanganya. Lakini wewe tulia mbele za Mungu, endelea kujitakasa na Mungu atakuona. Mungu atusaidie sana. Soma hapo Walawi 20 mstari wa 7, tumalizie hapo hapo. Au Walawi.
Walawi, mambo ya Walawi 20 mstari ule wa kwanza Wa 7.
wa 7.
Biblia inasema hivi, mstari wa 7, mambo ya Walawi: Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Amen.
Basi jitakaseni. Mungu atusaidie sana. Tujitakase kwa sababu Mungu ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linatusihi tujitakase. Waga kipindi hawajatuchanga Betlehemu na Yerusalemu na makanisa ya huku hayachange. Lile jambo hata sasa hivi nafikiria Mungu alikuwa anataka nini. Kule Betlehemu Mungu alituambia, jamani, mfungeni. Tena muombee safari yenu. Tena muombe, mjitakase. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na kumaliza kipindi hicho makanisa yakawekwa pamoja. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nikaona kumbe Mungu, watu tunaona maendeleo, Mungu anaona maendeleo ya nini? Ya nafsi zetu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hata watu mfanye maendeleo ya namna gani, kama maendeleo ya kujitakasa mbele za Mungu hamjafanya, anaona ni bure. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukijitakasa na nafsi zetu zikiwa zimetakasika, na Mungu ataona hawa watu ni watu wangu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hili ndio neno Mungu Ametupa ili iweze kutusaidia kwa siku ya leo na kwa kikao hiki ambao wamesikia hili neno ambalo linatuambia kuishi maisha ya utakatifu, na Mungu atubariki.
Amen.
Niombe Mwalimu Shadrake aombe Mungu kwa ajili ya neno hili. Karibu.
Reka tugushime Uhoraho, Mwami Imana uvyagiye mu ijuru, uwera, turagukengurukiye.